Naomba niwashukuru kundi moja muhimu sana, kamati ya maandalizi ya ligi hii kwa miaka yote ambayo amekuwa nayo toka mwaka 2016 ilipoanza. Kamati hii imefanya kazi nzuri sana. Chama cha mpira wilaya ya Bukombe BUFA tunawapongeza sana na nawashukuru sana kwa uratibu wenu na usimamizi wa zoezi hili. Mmefanya hili jambo limekuwa rahisi na limekuwa zuri. Naomba niseme mbele ya mkutano huu, mimi sistahili pongezi yoyote isipokuwa kamati hii. Wamefanya kila kitu wao wenyewe. Mimi niko huko nahangaika na mambo mengine, na haya mambo wamekuwa wakiyafanya wenyewe. Tunampongeza sana mkuu wa wilaya ambaye ndio mlezi wa shughuli hii kwa kujitoa kwake na kwa kusimamia mambo yote haya.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu wa Bukombe Comrade Doto Biteko, Mheshimiwa DC, kamati ya ulinzi na usalama pamoja na wanabukombe, tunawashukuru sana kwa ukarimu wenu. Hakika wanabukombe ni watu wakarimu sana. Tunawashukuru kwa mapokezi mazuri na kwa kutukarimisha, asanteni sana. Lakini pia nitumie nafasi hii, naweza nikasahau yote, lakini nisisahau kusema kwamba hapa Bukombe kweli mpira upo. Bukombe oye! Leo nimejionea mwenyewe pamoja na waheshimiwa wabunge ambao tuko hapa, kwa kweli hapa vipaji vipo. Hongereni sana wana Bukombe, na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Doto Mashaka Biteko. Tunakupongeza sana. Wanasema usione vyaelea vimeundwa, aliyesaidia kuviunda vipaji hivi na kuvitengenezea mazingira wezeshi kwa kuhakikisha kila mwaka kunakuwa kuna ligi inayoitwa DOTO Cup toka mwaka 2016 mpaka hivi sasa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ulikotoa akujazie maradufu. Kwa kweli huu ni upendo wa namna unavyowapenda wana Bukombe. Mheshimiwa Mashaka Biteko, ndugu yangu, nakupongeza sana kwa upendo huu. Na mimi kwa kufurahi kama waziri mwenye dhamana ya michezo, nikuhakikishie wewe pamoja na wanabukombe, serikali inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na maelekezo mahususi ambayo amenipatia kuhakikisha tunatambua vipaji kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye tarafa, tunarudisha uhai wa UMITASHUMITA na UMISETA, tunarudisha Taifa Cup ili hata mkoa wa Geita uweze kushiriki. Mimi niwahakikishie Mheshimiwa Waziri Biteko, kwa kazi nzuri ambayo unaifanya hapa Bukombe, nikuhakikishie serikali itaendelea kuungana na wewe kuendeleza vipaji hivi. Bukombe oye! Kabla sijaendelea, nimeseme nimefurahishwa sana na mdogo wangu mtangazaji wa mechi hii, mdogo wangu Mayunga. Kwa kweli una kipaji cha kutangaza. Wakati tumekaa hapa, Mheshimiwa Biteko aliniambia kama umependezwa na kipaji chake basi fanya, hebu mtambulishe tambulishe huko na yeye aonwe. Mheshimiwa Waziri Biteko na mbunge wetu, na kuhakikishia nitaendelea kumnadi kijana huyu ili kipaji chake kionekane.